MCL Digital.
Disemba 1 kila mwaka ni siku ya ukimwi duniani ambapo kitaifa imefanyika mkoani Mwanza mwaka huu. Lakini kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Leonard Maboko amesema basi tathmini ya maambukizi ya virusi vya ukimwi imepungua. Kipindi hewani ni Dada na Kitaa kinachorushwa katika chaneli ya MCL Digital kila Jumamosi, na mimi nayekuletea kipindi hichi ni Elizabeth Joakim. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Katika segment ya lifestyle leo tulipata fursa ya kuja maeneo ya Kitunda, mtaa wa Masai, ambapo tulikuja kupiga soga na wasambazaji wa mayai. Wasambazaji hao walituambia changamoto kibao wanazokumbana nazo huko barabarani wakiwa wanauza. Unaona, kama unavyojua chombo wanachokitumia kusambaza mayai hayo ni baiskeli. Sasa tulipiga nao story na wao wakatueleza changamoto wanazokumbana nazo wakiwa barabarani. Hebu tuwasikilize.
Kwa jina naitwa Emmanuel. Changamoto tunazopata ni kugongwa na magari na biashara hivi tunapoendesha hapo njiani tunapata hasara sana, maana tunapasua mayai sana kwenye baskeli.
Wewe ushawahi kutokea siku moja labda ukapushiwa na gari nini ukataka kugongwa?
Eh,
Ilikuwaje?
alinilipa.
Alikulipa? Yaani alipasua mayai akakulipa?
Eh, niliumia.
Wewe haukuumia? Na ilishawahi kutokea labda kati ya nyinyi wafanyakazi ni si mnajuana, labda mmoja wenu akagongwa na gari nini na kupata ajali akafariki?
Eh, ishawahi.
Ilishawahi kutokea. Hizo ndo changamoto mnazokumbana nazo. Bali na hizo ni nini hasa kingine ambacho mnakumbana nacho?
Na hicho tu. Tukitumia pikipiki mara faida yenyewe tunapata ndogo. Ile pale inatumia mafuta, maana hapo nguvu yetu wenyewe.
Kwa hiyo baiskeli ndo kitu cha msingi.
Eh,
Na wewe kuamka kwako ni saa ngapi na kurudi saa ngapi?
saa 10 tunaamka, saa 10 asubuhi. Kurudi ndo mida kama hii hapa saa 8. Siku nyingine biashara ikiwa nzuri tunachelewa, ikiwa mbaya tunachelewa.
Kwa sababu mayai hayajaenda.
Eh,
Na sehemu gani hasa unapelekaga kwenda kufanya biashara yako?
Buguruni. Kwa hiyo ndio hivyo, pamoja na biashara yangu hapa watu wanavyotucheka hivyo. Sisi tutapata maendeleo, maana kama hivi uwanja nimenunua.
Kodi unalipa?
Kodi nalipa. Japo uwanja wangu sijajenga bado.
Ila una uwanja.
Eh,
Familia?
familia sina, sina.
Hauna.
Kwa jina naitwa Mangera Petro Wambura.
Nini?
Kwa jina naitwa Mangera Petro Wambura.
Angalia kamera.
Eh?
Angalia kamera.
Kwa jina naitwa Mangera Petro Wambura.
Wewe ni Mkuria?
Mimi ni Mkuria wa kijiji cha Genkuru.
Changamoto gani hasa ambazo unakumbana nazo ukiwa barabarani?
Waga changamoto ni nyingi, magari waga, kukwepana na magari. Magari yanakuja huku tunakwepana nayo, sasa ingine unakuta sasa ingine unagonga mayai yanaanguka yote.
Ishawahi kutokea?
Imeshawahi kunitokea karibu mara mbili.
Wewe ushakula hasara ya kutosha?
Sana.
Tunaona wauzaji wa mayai wengi wanatumia chombo cha baiskeli.
Ndio. Ndio, lakini sasa hivi wengine wamebadilika wanatumia na mapikipiki.
Kwa nini hausitumie pikipiki?
Unajua sasa ingine unaweza ukawa unatumia pikipiki lakini sasa kufuatana na nani na pikipiki sasa ingine unaweza ukawa na mzigo ambako kuna sehemu ambako ni pana kidogo ambao huwezi kupita na pikipiki. Kwa maana hiyo ndio maana tunafanya nini? Tunatumia baskeli.
Kaka, biashara hii imekunufaisha vipi wewe?
Hii biashara imenifanyisha vizuri sababu nimenunua uwanja, niliweka vikuku, ila sasa unajua matatizo kama ya kuku ukiweka sasa ingine unapata changamoto nyingi kwa sababu ukiweka kuku sasa ingine ugonjwa unakuja unatokea unakufa wote wanaisha, tena unaanza moja. Kimfano mimi imeshawahi kunitokea. Sasa kufuatana hivyo kwa kweli shughuli tunaifanya watu wanatucheka kwamba ni shughuli ngumu, lakini inatufananisha kwa sababu inatusaidia, kwa sababu kimfano tangia mitani nilipoifanya mpaka hapo nina kiwanja changu na kwangu, nina mifugo yangu mpaka mida hii kama hivyo nikirudi nakuta familia iko vizuri, nakula vizuri, nakula vizuri, niko kwangu.
Tunaona unatumia baiskeli na barabarani kuna mambo mengi sana. Ni changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo ukiwa barabarani?
Changamoto.
Sababu unatumia baiskeli na barabarani kuna mambo mengi, kuna magari, pikipiki, nini, malori.
Ndio hivyo changamoto. Kwa mfano magari yanaweza yakakupushi.
Kufanyaje?
Yakakupushi.
Akakupushi. Wewe ushawahi kupushwa na magari?
Mimi sijawahi.
Hujawahi wala hujawahi kupata tatizo lolote ukiwa barabarani?
Mimi sijawahi pata tatizo lolote barabarani.
Baada ya kuzungumza na wasambazaji wa mayai hao, basi tuliwatafuta na wauzaji wa jumla, na wao walikuwa na nini cha kusema. Hebu ungana nami basi ili ujue nini hasa walichozungumza. Kaka, mambo?
Shwari, niambie.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Steven.
Sylvan.
Steven.
Steven. Steven, nataka unielezee biashara ya mayai kiujumla inaenda vipi?
Biashara ya mayai inaenda vizuri, inategemeana na msimu. Mayai ni msimu. Unaweza ukawa msimu mzuri, unaweza ukawa mbaya kwa wanunuzi na wewe muuzaji pia. Kwa hiyo pote sehemu mbili zinakuwa zina base hivyo.
Unaposema msimu unamaanisha nini?
Msimu inategemeana na mayai jinsi ambavyo uzalishaji. Kuna kipindi yanaweza yakawa mengi, kuna kipindi yanaweza yakapungua. So yanapopungua ni shida kwa wanunuzi, ni shida kwa muuzaji kukosa mzigo hata siku mbili, unawafelisha wachukuzi. Kwa hiyo ina maana shida ndio inakuwepo hapo, lakini biashara ni nzuri pia ya mayai, watu wananunua, wanatoka kiukweli.
Nini kinachopelekea hasa mpaka mayai yanashuka na kuna kipindi yanapanda? Nini hasa kinachopelekea?
Kinachopelekea mayai yanashuka hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa kidogo inasumbua, kuku wanaweza wakasitisha kutaga. Kwa kuku wakisitisha kutaga, means kwamba mayai yanapelea. Yakipelea huku yatapanda bei kwa sababu sasa uzalishaji production inakuwa ni ndogo. Unaona, kwa hiyo production inapopungua ndipo pia bei inapopanda. Ila production ikiwa kubwa itabidi bei ishuke ili mayai yafanyeje? Yatoke. Umeona? Kwa sababu wengi wanakuwa wanauza mayai kwa bei ajabu ajabu ili tu mayai yapungue. Yabaki machache tena bei ifanyaje? Ipande.
Lakini kwa sasa wamesema mayai yako chini. Nimejaribu kuuliza, umeniambia hayapo chini, yako juu. Hii inakuwaje?
Saizi mayai ukweli yapo juu, bei yanapanda. Ya kutokana na hapa katikati mvua zilinyesha na pia kuku wengi, baadhi ya watu makampuni kuku zinakuwa zinaumwa kwa sababu kuku hao wanakuwa na matatizo. Sometimes wanaweza wakaugua, kwa hiyo production yake ikafeli. Kwa sababu wengine wanaweza wakawa hivyo hivyo tu, unakutana na biashara yake imekuwa nzuri, ana wateja wengi, uzalishaji unakuwa ni mdogo, idadi ni kwa uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo anakuwa anauza bei anayoitaka yeye.
Kuna mtu nimemuuliza, yeye akaniambia kwamba kuna sehemu nyingine wanauza 4500 kwa tray. Nyie nimeuliza mmesema mnauza 6,000. Lakini nilipojaribu kumuuliza amesema yale yana utofauti na haya. Utofauti wake inakuwa ni nini?
Sawa. Hii kampuni ni kampuni kubwa in short, na inazalisha mayai kulingana na stage. Ina mayai aina tatu. Umeona? Kuna mayai medium, kuna normal na kuna mayai makubwa. Sasa mayai yanauzwa 6,000, ukisikia 6,000 ni mayai makubwa. Ila 4,500 sijui 5,200 ni mayai madogo ambayo hayo kuishi kwake ni siku 21, 14, siku 7 inakuwa yamekwisha katika. Ila haya nakwambia mimi ni siku 27 mpaka mwezi. Yai safi limetulia dukani kwako nyumbani bila shida yoyote ile.
Hata bila kuweka kwenye friji.
Kuweka kwenye friji kwanza haifai. Yai unaweka kwenye friji iweje? Yai halifai kupatana na maji. Kitu kimoja ambacho wanasema watu wengi wanafanya hivyo, lakini ni kosa kubwa. Na ndio maana kuna baadhi ya fridge au freezer zinakuwa zina hot, kuna sehemu ambayo unatakiwa uweke mayai. Sio kuweka kule ambapo unaweka machungwa sijui nyanya uweke mayai. Unalisumbua yai. Afu ya mayai jua sio mayai yale sijui ka kuku sijui haya mayai kuku anataga special. Unaona? Kwa hiyo ili yai hata likinyeshewa na mvua linaweza likaharibika mapema kuzidi yaya mayai mengine sijui ya nyumbani ya wapi. Kwa hiyo ni mayai special kwa ajili ya chakula. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa hata nyumbani unaweka juu ya friji, mambo mengine yanaendelea, sio ndani. Ndani kule ni hizo ni mbwembwe tu.
Katika segmenti ya swala la kizushi, wengi wetu tunahifadhi pesa katika mabenki, lakini wengine tunahifadhi katika line. Lakini siku hii ya leo swali letu la kizushi tunataka kufahamu nini kirefu cha ATM card. ATM. Nini kirefu cha ATM? Lakini kirefu chake ni Automated Teller Machine. Je, watu wanafahamu hilo? Twende ukaone kitu walichokuwa wanakijibu. Unaitwa nani?
Anaitwa Godfrey.
Godfrey.
Naam.
Godfrey, naomba unipe kirefu cha ATM.
ATM. I say hiyo nimechemka.
Kwa kuhisi.
Bado.
Fikiria.
Hapo imenikamata.
Unaitwa nani?
Masudi Ali.
Masudi Ali, hapa ni wapi?
Hapa Java.
Java iko sehemu gani?
Banana.
Banana. Unatumia bank?
No.
Hautumii. Ushawahi kusikia ATM card?
Ndio, nishawahi kusikia.
Naomba kirefu cha ATM.
I don't know.
Haujui?
Yes.
Poa.
ATM card ni kitu fulani ambacho unaweza ukahifadhi pesa zako yani kwa urahisi.
Kirefu chake ATM card, ATM.
Kusema kweli sister, sijawahi kuna nini kumiliki ATM, kwa hivyo basi siwezi nikajua kwa kweli.
Haujui? Unaitwa nani?
Naitwa Jose K.
Unatumia benki?
Ya, natumia benki.
Una ATM?
Ya.
Kirefu chake?
Ni automatic telling machine.
Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Dada na Kitaa. Na imani umefurahia, umeenjoy, umeburudika vya kutosha katika mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, like na kucomment katika channel yetu ya MCL Digital. Mimi ni Elizabeth Joakim, mpaka siku nyingine.
Subscribe MCL Digital.